Julai 21, 2024, kitengo cha mawasiliano Ikulu kimetoa taarifa ya uteuzi, uhamisho na utenguzi wa baadhi ya mawaziri na viongozi wengine. Lakini kati ya uteuzi, uhamisho na utenguzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka, mbunge wa Ukonga Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Katika nafasi ya waziri, Rais Samia amemteua Ridhiwani Jakaya Kikwete kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa naibu waziri, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini swali la kujiuliza ni je, uteuzi na utenguzi huu una taswira gani? Mtazamaji wangu wa Juhudi Digital Online TV, kama utakumbuka, siku 6 zilizopita kipande cha video kilisambaa mtandaoni kikimnukuu Mheshimiwa Nape akisema kuwa CCM itashinda kivyovyote hata kwa bao la mkono. Kauli ambayo ilipingwa vikali ndani na nje ya Chama cha Mapinduzi. Wakati Mheshimiwa Nape anatoa kauli hiyo, alikuwa kwenye mkutano wa hadhara jioni akiwa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Steven Byabato, ambaye naye uteuzi wake umetenguliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Mheshimiwa Dennis Londo. Miongoni mwa waliokanusha kauli hiyo iliyotolewa na Mheshimiwa Nape ni katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla, aliyesema CCM haitegemei kushinda kwa bao la mkono, badala yake itashinda kwa hoja na haki. Siku moja baadaye, Julai 17 mwaka huu, Nape alijitokeza hadharani na kuomba radhi kwa kauli yake hiyo, huku akidai kuwa alichokitamka kilikuwa kikimaanisha utani. Na siku 6 baadaye, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri na kutengua uteuzi wa Mheshimiwa Nape Nnauye na Mheshimiwa Steven Byabato. Swali lililopo ni je, utenguzi wa viongozi hawa unahusiana na kauli aliyoitoa Mheshimiwa Nape juu ya bao la mkono? Endelea kufuatilia Juhudi Digital Online TV kwa mwendelezo wa story kuhusiana na mabadiliko hayo kwenye baraza la mawaziri. Mimi ni Jojo Ibra. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.